Niko na ndugu zangu wawili hapa. Kaka, mambo vipi? Unaitwa nani?
Salama kabisa. Naitwa Samuel Kaniki.
Ulikuwa unafanya nini pale?
Mimi niko karibu hapa Msimbazi na Grey. Niliposikia kishindo cha gorofa nimekimbia haraka. Kuna wengine tumechukua maiti moja tumepeleka mochwari na majeruhi mbili. Ya nyuma huko sijui baadaye, lakini ninavyosemekana hii nyumba hapa ni ya tajiri ni mmoja. Kwa hiyo kulikuwa kuna mafundi wako chini. Wanavyojenga kule nyumba imetingishika, ikaanguka. Na nakumbuka serikali hata kuna wakati ilisema bwana, manyumba mabovu magorofa haya waangalie. Kwa sababu hichi kitendo angalia hapa ndani ya masaa matatu manne anaisha. Pangepatikana greda kama gorofa ya kwanza hapo kuna watu wanapiga kelele, jamani tokoni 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 tokoni. Na underground kuna watu wengi sana huko chini. Underground kuna watu wengi na hii gorofa ya pili hapo kuna watu kibao. Sasa vitenda kazi hapa ndo hafifu. Vitenda kazi ndo hafifu. Kwa mfano kama majeruhi mmoja tumepeleka hospitali huko. Hata kuongea haongei, vumbi limejaa kifuani anafanya kama bubu. Lakini tumeshamwaisha hospitalini.
Kwa hiyo kwa ulivyo ona ni kwamba unahisi kuna watu wengi sana ndani ya ghorofa hii.
Wako watu chini underground na gorofa pili kuna watu tena wanapiga kelele jamani tokoni tokoni hapo. Gorofa pili wako watu. Lakini upenyo ndo hakuna njia ya kutoboa, hakuna vifaa vitendea kazi vya kutoboa.
Kule underground kuna nini?
Kuna biashara chini za nguo. Kuna biashara chini na kuna watu wako wengi tuko. Wateja, kuna wafanyabiashara wenyewe wako chini underground.
So far wewe umethibitisha kwamba mtu mmoja amefariki kulimuona.
Mimi ndo mwenyewe nimempeleka Muhimbili, tukamtoa Muhimbili tukampeleka barracks huko nani ya polisi.
Okay.
Mimi mwenyewe nimempeleka kijana mmoja mdogo mdogo. Na majeruhi mmoja kijana tumempeleka huko kwa nani huko polisi huko, na majeruhi nyingine tumempeleka Muhimbili mimi mwenyewe.
Asante kaka.
Asante sana.
Kaka, mambo vipi?
Safi safi bro.
Unaitwa nani?
Naitwa Salmini Lucha.
Umeshuhudia nini hapa?
Nimeshuhudia vingi, nimeshuhudia ghorofa tangu linaanguka mpaka tunaingia katika shughuli ya uokoaji na mpaka sasa unaponiona.
Wakati unaanguka dalili zilikuwa tupe picha ilivyokuwa inaanguka.
Kwanza wakati ghorofa limeanguka katika mazingira, kwanza hamna ambaye alitarajia. Kama ulivyoweza kuona, hakuna mtu alitarajia, na ndio maana imekuja mpaka sasa hivi kuna idadi kubwa watu wako chini na bado tukawa tunaendelea kuwaokoa. Ghorofa imeanguka tu ghafla. Sawa, ilianza tu ghafla ambapo tunakuta tukuta zinaachia na kama vile unavyoona. Lakini tumekuja kuangalia nyuma, kumbe kuna kwenye floor ya chini kuna sehemu ambayo ilikuwa na leakage. Sawa, upande wa nyuma kule kuna sehemu ilikuwa na leakage ambayo ndio imekuja kusababisha mpaka nguzo zingine zimekosa uimara na zikawa zinafanyaje, zinamung'unyuka tu kama biskuti.
Kwa kawaida hili jengo linakuwa kabisa lina watu wengi,
Lina watu wengi na linakuwa busy. Hakuna jengo Kariakoo ambalo haliwi busy. Sawa, kama unavyoona ile ni sehemu ya biashara. Ndio maana kuna underground, kuna nini na kuna mali nyingi na kuna store za watu. Ni movement za watu zinakuwa kwa sababu tu na ni tu jambo la kushukuru, naweza kusema jambo la kushukuru kwa sababu imetokea asubuhi. Sawa, bado population haikuwa kubwa sana. Maana lingekuwa imetokea kuanzia majira ya saa 5 na kuendelea, maana ingekuwa idadi kubwa sana ya watu, ingekuwa tena ni mtihani mwingine tu. Ndio hicho cha jambo limetokea asubuhi, kwa population haikuwa kubwa. Japokuwa idadi ya watu waliotoka na waliobaki bado inaonekana idadi ya watu bado ni wengi.
bado ni wengi.
Pale mpaka sasa hivi pale kuna underground, kuna watu wengi ambao hatuwaoni na wako underground, na kwenye floor ya kwanza bado watu wapo wanahitaji msaada.
Wewe umeshuhudia wakiokolewa watu wangapi?
Waliokolewa mimi nilishuhudia kule nyuma tumewatoa watu kama 8, sawa, na mwingine tulimtoa kule juu kama yule jamaa mmoja, yule kijana tukamtoa kule juu, na yule kijana mwingine tukamtoa kule ambaye ya. Kwa hiyo ipo kama kitu kama hiko.
Walikuwa na hali gani?
Unajua tena ukishatoka kwenye sehemu ambayo almanusura ufe, hauwezi kuwa mentality kabisa. Unajua lazima uwe confused, ndio kitu ambacho kilichojiri. Lakini sio kama aliumia sana hapa, ila tu alikuwa hawako sawa kia utimamu wa akili.
Asante sana.
Asante sana.
Haya. Mwana SnS, niko na ndugu yangu hapa. Mambo vipi kaka?
Salama kaka.
Unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa G Kweka, George Kweka.
George Kweka. George, naona una nyundo, maana yake ulikuwa unashiriki kwenye shughuli za mwanzoni za uokozi. Ilikuwaje?
Kaka, sisi tuko mtaa wa Kipata na Nyamwezi. Hapa kuna ndugu yetu anaitwa Lelo. Lelo ndo alinipigia simu akaniambia, ndugu yangu Kweka, naomba unisaidie msaada wa nyundo. Nikamuuliza kuna nini, akaniambia kuna jengo limedondoka. Cha kwanza sikuuliza ni mtaa gani. Mimi napajua ofisini kwake. Akaniambia njoo mara moja. Kufika ndo tukuja kukutana na hiki kitu kilichotokea hapa. Nikamuuliza hapa sasa sisi tufanyeje na hizi nyundo? Akaniambia naomba tuingie kwenye korido ya nyumba ya jirani. Tukaingia kwenye korido ya nyumba ya jirani, tukaanza kuvunja ukuta. Tulipoanza kuvunja ukuta, sisi wenyewe, mimi na huyu ndugu yangu Lelo na ndugu wengine, tuliokoa watu 8.
Tuliokoa watu 8 ambao tulivunja ukuta wakapitia kwenye madirisha yale. Toboa ukuta wakapitia kwenye madirisha kuja nje.
Walikuwa na hali gani wakati unawachukua?
Walikuwa na hali ngumu sana kwa sababu kila mmoja alivyokuwa anavotoka anatoka kama mshale. Anatoka kama mshale. Anapoisikia tu ile hali ya hewa imepita kufika kwake. Yani kama ulishafika mgodini unahisi kitu ninachokiongea. Brother.
Na unahisi kuna watu wengi ndani humo?
Kwa ndani, waliokuwa ndani, walio wafanyabiashara wa jengo hili wanasema ndani kuna watu. Lakini kwa sisi watu wa nje hatujui kuna watu kiasi gani brother.
Na hali ikoje mle ndani? Imeharibikaje?
Hali ya mali, hatujali mali sana. Tunachojali ni uhai wa watu. Tungeomba jeshi la polisi liongeze nguvu, lisilete ambulance. Ambulance ziwepo, lakini walete excavator ya kuvuta lile jamvi la juu lije chini, ili juu mzigo upungue tuweze kuwafikia watu chini. Ukiwa unafanya kazi ya uokozi, hauwezi ukaanza kufanya kazi ya uokozi chini na wakati juu kuna mzigo mkubwa. Lazima ukate juu uje chini. Hey brother.
Wewe experience na kushuhudia hali kama hii, kitu gani kimeingia akilini kwako sasa hivi?
Kwa mimi, kwa jinsi ninavyoona mimi, tunaomba kwanza mazingira yawe rafiki sana. Wananchi wanakuwa na taharuki kubwa sana. Taharuki ni kubwa. Taharuki ni kubwa kuliko kufanya uokozi kwa haraka. Kakaangu.
Naona umetoka sasa hivi, ni kwamba shughuli imechukuliwa na wenyewe kabisa sasa.
Shughuli sasa jeshi la polisi kwa hapo waliko wanaendelea tu kakaangu.
Yule rafiki yako Lelo yuko salama?
Lelo yuko salama, tumeachana naye, amepanda juu hapa. Amepanda juu, alikuwa anaongea na kaka JB. Maana kaka JB ana dada yake pia bado yuko juu hapo amekwama.
Bado hajamtoa.
Bado hajatoka dada yake JB, bado yuko juu. Lakini kwa mazingira ya juu ni rafiki kuliko chini.
Na lilikuwa na ili gorofa lina gorofa ngapi?
Kwa mimi siwezi kujua kwa sababu sisi tuko mtaa wa pili.
Okay.
Kakaangu.
Asante sana kaka.
Asante sana kaka Sky.
Haya.
Asante.
Tayari tupo katika eneo la tukio. Jengo lenyewe ndo lile pale. Shughuli za uokoaji zinaendelea hapo na watu wako wengi sana. Vyombo vya habari vimewasili hapa vikiongea na mashuhuda na kupata taarifa zaidi ya kile ambacho kiliendelea. Kaka, mambo vipi? Umekuwepo hapo kwa muda gani?
Nilikuwepo na takriban tangu ajali ilivyoanza kutokea nilifika hapa eneo hilo.
Okay, kitu gani ambacho umekishuhudia ulipofika?
Kitu cha kwanza nilichokishuhudia ni wakati nafika hapa gorofa nalo, maana nilikuwa maeneo ya sikuwa mbali. Gorofa wakati linaporomoka, mimi nilikuwa nimepaki gari maeneo yale pale, ikabidi nitoe gari nisogeze kwa sababu kulikuwa kumefungana fungana. Lakini nashukuru Mungu na mimi mwenyewe nilianza kutoka salama, na pia kuna watu ambao walikuwa chini chini huko, ikabidi wakimbie. Jambo la kumshukuru Mungu ambao tuliokuwa pembeni tumenusurika.
Wakati gorofa linaanguka kulikuwa kuna watu wengi maeneo hayo?
Kuna baadhi ya watu wengi walikuwepo huku nje, kama unavyojua wafanyabiashara Kariakoo wa mtaa wa Kongo wanavyokuwa wengi, wanavyojazana. Sio Jumamosi, sio Jumapili. Kwa hiyo kuwa na watu wengi hapa ni kawaida ya mtaa wa Kongo Kariakoo.
Na kuna watu ambao umeshuhudia wakiokolewa wakitolewa hapo kwa waona?
Kuna watu nimeshuhudia baadhi ya watu wameokolewa, wamekimbizwa hospitalini.
Walikuwa na hali gani wakati unaona?
Baada wengine walikuwa wamezimia, wengine ndio hivyo walikuwa wana majeraha madogo madogo tu.
Kule ndani unahisi kuna watu wengi?
Kule ndani watu wapo kwa sababu kuna unapofika pale kuna watu wanaomba msaada kusaidiwa.
Unawasikia?
Unasikia kabisa unaposogea pale eneo la tukio unasikia anaomba kusaidiwa.
Kuna mtu yeyote ambaye unamfahamu unahisi yuko humo?
Kwa sina ninayefahamu kwa hapa kwa sababu mimi mwenyewe nimekuja tu kama mteja kununua, kufanya shopping zangu mbalimbali.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa David Msafiri Sese.
Okay, asante.
Okay, shukrani.
Haya.
Tafuata baadaye tathmini na nini, tuwaambie wafanye nini baada ya kuokoa roho za watu. Tuko kwenye point, tuko kwenye battle ya kuokoa roho za watu. Ningeomba turuhusu tuende tupambane tuokoe roho za watu, na kama unavyojua watu ni wengi mno Kariakoo na kuna watu bado wako ndani, tuende kupambana kuenda kuwatoa.
Sawa, nashukuru sana kiongozi wa mtaa.
Asante sana, asante.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.